Wanasema riziki ni popote na mara nyingi sio kila mtu ataishia kuona ndoto yake imefaulu maishani, lakini kila mtu bila shaka hatakosa angalau cha kumpa mkate wa kila siku. Kufuatia misukosuko ya familia iliyomlazimu kukatiza masomo yake chuo kikuu, sasa Violet Mokaya anatambulika baada ya kupandishwa cheo hatua hadi hatua katika kampuni yenye asilimia 60 ya wanawake kama wafanyikazi. Kisa chake kinadhihirisha kweli ule msemo kwamba mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Dada huyo mwenye umri wa miaka 28 ndiye mwanamke bomba wiki hii.
Nilikuwa na ndoto ya kuwa accountant, of which nilijaribu nikaenda at least the first year in 2013, but nikalemewa now that nimelelewa na mama mmoja, like a single parent. Nilikaa nyumbani karibu mwezi moja, hiyo ilikuwa 2013 August. So nikaamua siku moja juu nampatia mzigo mingi. Hiyo wiki nilikuja kutafuta kazi, kwa kazi ilikuwa industrial area side za Nairobi. So nilitembea kutoka Buruburu, nilikuwa nakaa Buruburu phase 1. Bahati mzuri kwenye niliuliza wakaniambia huku ndio kampuni inaanza saa hii. Akaniambia sasa kitu utafanya, wewe ingia kazi. Hatukuongelelea juu ya malipo kwa sababu mimi nilikuwa nataka kazi. Sikukuwa nina ubaguzi kwa sababu before, kabla niende hata university, nilikuwa nimejaribu kazi ya nyumba, nikafanya mwaka mzima, almost 2 years. So huku kwingine nilikuwa nimesema kitu kile chochote napata. Kazi nilipewa ilikuwa rahisi, ilikuwa ya kuosha mabati. Na hiyo mabati ulikuwa unapata imetengenezwa kwa njia nyingine, hautaosha moja, unaosha karibu 16, mnazipanga kwa pipa moja juu ya disinfect na acid ndio isiende kurust. Sasa alafu mnaiweka ndani ya maji. So inakaa hapo for a few minutes, alafu sasa mnainua. So unaweza imagine wasichana wawili wanainua. Huyo manager aliona ndoto zangu, akaona venye nilikuwa napenda kazi. Tukatengeneza majiko karibu miezi 4-5, tukatoka huko tukakuja hapa. Hiyo mwezi ya kwanza juu ilikuwa karibu Disemba, tukaambiwa kila mtu ajitengenezee jiko yake. Hatukujua unatengeneza nini, tuliambiwa kila mtu tuone kama unaweza tengeneza kutoka mwanzo hadi mwisho. So unaenda unafanya kuosha, una powder, unafanya kila kitu mpaka unasimamisha jiko. Ukimaliza jioni tukaambiwa hiyo ni gift yenu ya nini, ya Christmas. So ilikuwa ni furaha kwa sababu sikuiona mtu anaweza patia zawadi. So at least nikaona kuna mtu mahali anaona ile kazi huwa mtu anafanya. After kama 2 months nikaambiwa sasa kuja ufanye kazi ya stock taking, na manager wa hapo stock taking akanifunza mambo ya computer, sikukuwa na experience. After hapo nikakuwa exposed sasa na watu wanakuja kununua majiko. So customers wakidirectiwa wanakuja wanasema ambiwa enda uchukue mzigo kwa Violet. So ikabidi tena mdosi amesema sasa tunataka quality analyst. So kwa sababu nilikuwa exposed na more kutengeneza jiko, kuongea na watu na hizo program venye zimeniinua, mimi hapo kuko hapo ni ku make sure hiyo jiko ametengeneza kwa quality mzuri.
Idadi kubwa ya wanaofanya kazi ni wanawake. Je, hilo mnalichukulia vipi na pengine ni changamoto gani ambazo mnazipitia kazini nyinyi kama wanawake?
Kwa wageni ndo ukiwaangalia unaona ni wanawake. Lakini huku hatufuati ni mwanamke ama ni mwanamume. Ile kazi anafanya ndio ya muhimu. Kwa sababu hiyo jiko ikienda kule mwisho huwa tunafanya kama teamwork. Changamoto tuko nazo, kuna mahali unaweza kuona kama ni mgeni unawekwa na mwanamke unaambiwa fanya na huyo hapa. Na kuna wale wako na ile nia mbaya wanasema huyu atafanya kazi yetu ikae iende pole pole, huyu atafanya kitu fulani. Lakini ukiona hivyo akifanya karibu siku moja siku mbili unapata already ameshika kufanya hiyo kazi better than watu wamefanya hapo karibu mwezi mzima. So uzuri wa kuandika wanawake huku wako focused, na hao unaona percentage kubwa, hata huwa hauna shida sana kuangalia kwa sababu unajua akili yake iko kwa hiyo kazi. Kitu naweza advise mtu like hao wasichana wengine, usijidharau useme kuna kazi ya wanaume, kuna kazi ya wanawake. Kitu tuna focus more on is how well you can do your work. Like hiyo mikono yako unaweza itumia aje. Everything it starts with your own discipline. It's all about your mindset na your motivation.